Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kuomba na wewe kwa habari ya mwezi huu wa 4. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 4, na Bwana akawa anasema na mimi kwa sauti kubwa sana, ananiambia huu ni mwezi wa overflow, the month of overflowing. Sasa nikawa najiuliza ku overflow, overflow ikaendelea kuwa amplified, sauti ikaendelea kuwa kubwa sana, na hata usiku nilipokuwa nimeamka kuianza siku yangu ya leo, sauti ikawa kubwa. Kabla sijaingia kwenye maombi, sauti ikawa kubwa sana, inaniambia overflow, overflow, overflow. Sasa ndio nikakimbia kuangalia hivi overflow kwa Kiswahili ni nini? Ndio nikagundua ya kwamba overflow ni kufurika. Kuna hali ya kufurika. Kwa hata sauti yake ilivyokuwa inakuja ilikuwa ina overflow. Na akaniambia Bwana ya kwamba this is the month ambapo nitaenda ku overflow kwa watu wangu katika kila kona. Kutakuwa na mafuta ya ku overflow, mafuta ya kufurika. Tunaongelea kiwango, tunaongelea vipimo. Yaani ni mwezi ambao vipimo vyake kwa kila jambo vitakuwa ni vya kufurika. Na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38, anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Inaongelewa kwa habari ya vipimo ambavyo mtu ataachiliwa baraka. Alafu nikaona katika ulimwengu wa roho mvua, na nikasema ni nini hii? Bwana akawa anasema na mimi asubuhi hii sasa, wakati nimeamka, aniambia kwamba itanyesha mvua ya ku-overflow. Kwa hiyo kutakuwa kuna upako ambao katika ulimwengu wa roho utakuja kama mvua, ambapo kutakuwa kuna overflowing katika kila kona ya maisha yako. Kutakuwa kuna uncontrolled blessings, kutakuwa kuna baraka zisizoweza kuwa controlled, lakini pia kutakuwa kuna overflowing happiness, kutakuwa kuna overflowing healing, kutakuwa kuna kila kitu kwa kipimo cha kujazilizwa, kusukwasukwa, hata kumwagika. Ni vipimo. Tunaongelea kwa habari ya mwezi unaoachiliwa kwa vipimo. Baraka zinaachiliwa kwa vipimo. Vipimo gani ambavyo Bwana amesema na viachilia mwezi wa 4? Ni vipimo vya kufurika, overflowing, vipimo vya kufurika. Kwa hiyo yamkini ulikuwa unapata pesa ya, lakini pesa itakayokuja mwezi wa 4 itakuwa ni kwa kipimo cha kufurika, itakuwa ni zaidi ya uhitaji. Kutakuwa kuna kufurika kwa baraka, uncontrolled blessings. Kutakuwa kuna namna ambapo baraka zimefurika kiasi kwamba hutaweza kuzicontrol. Lakini kutakuwa kuna overflowing happiness, kwamba happiness, furaha ambayo itakuwa inamwagika kwa kipimo cha kumwagika, kwa kipimo cha kufurika. Kwa kila kitu ndani ya maisha yako Bwana anakiachilia kwa kipimo cha kumwagika. Kwa mwezi wa 4 ni mwezi ambao kila kitu kinachotoka kwa Bwana kinakuja kwa viwango vya kufurika. Na kama Bwana anaachilia kwa viwango vya kufurika, kuna kitu kinaitwa utele. Utele. Kuna nguvu ya utele ndani ya maisha yako. Kwa huu ni mwezi wa utele. Huu ni mwezi wa utele kwa sababu kila kitakachoingia ndani ya maisha yako kitafurika, kitafurika. Kutakuwa kuna overflow. Nataka mtu mmoja ajiconnect na huu upako. Nataka mtu mmoja aachilie sadaka yake ya kusema I connect, ninajiambatanisha kwenye upako wa ku overflow. Mwezi wa 4 uwe ni mwezi wangu wa kila kitu ku overflow, everything, kila kitu ndani ya maisha yako kita overflow. Nataka niombe sasa kwa ajili ya huu upako, nitamke neno na huu upako utembee mpaka kwenye maisha yako, halafu uone kuanzia leo tarehe 1. Nataka kila mtu ashuhudie, kila mtu ashuhudie. Nataka niombe kwamba huu upako wa overflow umkute Kila mtu na ashuhudie. Yule ambaye anataka kujiconnect na hii nguvu ajiconnect, na kila atakaye connect atashuhudia. Na nataka na wewe uwe mwepesi wa kushuhudia. Angalia maisha yako mwezi huu vile anaenda, utakutana na upako wa ku overflow. Nataka niombe sasa. Yamkini afya yako ilikuwa ni dhaifu, kutakuwa kuna upako wa uponyaji, sio upako wa kawaida, ni wa ku overflow. Utakuwa ni wa kumwagika, utakuwa ni wa kufurika. Nataka niende nikaombe kwa Bwana usiku huu wa saa 10 tunavyoenda kuupokea mwezi huu na kujiweka wakfu katika mwezi huu, kwamba Bwana tunajiweka wakfu katika mwezi huu, mwezi wa ku overflow, kila kitu mbele yetu kika overflow. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya mafuta ya ku overflow, mafuta uliyoachilia hata wakati huu, e Mungu uliye hai, ambapo Mungu nasema nasi na unatupa neema ya kuona mwezi wa 4 katika upako wa kumwagika, katika vipimo vya kumwagika. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa neema yako e Bwana, kwa maana watoto wako hawa na mtoto wako huyu amezunguka mahali fulani kwa muda mrefu, lakini yatosha, unaenda kuachilia neema ya upako wa ku overflow. Hakika kila jambo ambalo limeachiliwa ndani ya mtoto wako unaloenda kuliachilia ndani ya mwezi huu litakuwa ni kwa kipimo cha kumwagika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amani inayoiachilia ndani ya mtoto wako huyu itakuwa ni amani ya kufurika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Furaha katika ndoa yake itakuwa ni furaha ya kufurika kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na furaha itakayokuja kwa kipimo ambacho ni dhaifu. Hakutakuwa na furaha itakayokuja kwa season, kwa majira. Hakutakuwa na furaha itakayokuja na kuondoka, bali itamwagika furaha kwa kipimo cha kufurika, kwa kipimo cha kumwagika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako ambayo Mungu aliye hai umeachilia ndani yetu kwa ajili ya maombi haya saa 10 na kwa ajili ya message ambayo umeileta kwa ajili yetu ndani ya mwezi huu wa 4, kwamba Mungu aliye hai, hata katika uchumi, Mungu aliye hai, uchumi wa watoto wako utakuwa katika viwango vya kufurika kwa jina la Yesu. Fedha haitakuja kwa vipimo, bali vipimo vyake vitakuwa ni vya kumwagika. Haitakuja kwa vipimo dhaifu, haitakuja kwa vipimo vya kuhesabika. Majawabu yake itakuwa ni vipimo vya kumwagika, sawa sawa na upako uliouachilia ndani ya mwezi huu. E Bwana Baba, ninaomba neema ya kumgusa kila mmoja mmoja, aconnect kwenye huu upako, ajiambatanishe na hii nguvu katika jina la Yesu, ajiambatanishe na hii message yako ndani ya mwezi huu katika jina la Yesu. E Bwana, mpe neema mtoto wako huyu wa kuconnect na sadaka yake, wa kuconnect na mawazo yake, ya kuconnect na mtazamo wake, maana kila atakachokiangalia kitakuwa ni kwa hali ya kufurika kwa jina la Yesu. Kama ni upendo kwa mme wake, kwa mke wake, kama ni upendo kwa mchumba wake, utakuja kwa viwango vya kufurika, havitahesabiwa, havitakuwa controlled. Nobody can control this month with everything comes from the throne of God. Katika jina la Yesu, kila kitu kitakachokuja katika throne yako, madhabahu yako, Mungu aliye hai, hakitakuwa controlled, hakitaweza kumilikiwa kwa mikono ya kibinadamu, bali itamwagika, haitashikika, haitaweza kujaa kwenye mikono, bali itatiririka na kumwagika. Hakuna anayeweza kuishikilia mvua. Mvua hunyesha na kumwagika na kutiririka. Ndivyo itakavyokuwa baraka itakayotoka kwenye kiti chako cha enzi, itakuwa ni ya kumwagika. Mafuta itakuwa ni ya kumwagika, uzima utakuwa ni wa kumwagika, afya itakuwa ni ya kumwagika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna atakayeweza kucontrol, hakuna atakayeweza kushikilia ikashikika, maana ni ya kumwagika katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mafuta unayoyaachilia mwezi wa 4, mafuta ya kuoverflow, Mungu aliye hai, watoto wako wamekuwa wakiishi katika maisha ya udhaifu. Yamkini mtoto wako huyu amekuwa akiishi katika maisha ya vipimo, amekuwa akiishi kwenye maisha ya kusema hii hela ni kwa ajili ya hiki na hiki, bajeti, kwa sababu akiharibu bajeti ameharibu mfumo wake wa maisha. Mungu aliye hai, unaenda kuachilia uchumi wa ku overflow ambao hautakuwa na bajeti ya kujibana, kwa sababu hata uchumi wake ni wa kumwagika. Ninalibariki na kuliinua jina lako Bwana, kwa sababu katika kiti chako cha enzi unaachilia mafuta, mafuta ya ku overflow ndani ya mtoto wako huyu. Mwezi huu ni mwezi wa ku overflow, wa kuzidi sana, ni mwezi wa kuzidishiwa sana, ni mwezi wa kuinuliwa sana, ni mwezi wa kubarikiwa sana. Huu ni mwaka wa ajabu ambao haujawahi tokea, mwaka wa baraka ambazo haujawahi tokea. Na Bwana umesema nami kama mtumishi wako ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa ku overflow. Watu wako ambao akaunti zao zitaenda kujaa, hazitazama poza, akaunti zitaenda kukaa, zitaenda kushikilia fedha, hazitatapanya fedha, hazitapoteza fedha, kwa sababu ni mwezi wa ku overflow katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema na rehema, kwa sababu huu mwezi ni wa ku overflow. Mungu aliye hai, umesema nami kwa sababu ni mwezi wa ku overflow, unaenda kuyafuta madeni ya watoto wako, kwa sababu kutakuwa kuna overflowing ya uchumi wa fedha kwa jina la Yesu. Overflowing itakao kuja kwa spidi sio ya kawaida, ambapo watoto wako watakuwa na nguvu ya kuyafuta madeni yao, ya kuwalipa madeni yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kwa sababu kila kitu ndani ya mwezi kinakuja kwa kipimo cha kumwagika, inakuja kwa kipimo cha kumwagika. Amani ya watoto wako, furaha ya watoto wako, urejesho wa ndoa za watoto wako, urejesho wa amani ya mtoto wako, urejesho wa uchumi wa mtoto wako huyu, urejesho wa kibali cha mtoto wako huyu kazini, kwa mume wake, kwa mke wake, mahali popote, itakuwa ni kwa kipimo cha ku overflow katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Kila mmoja, Mungu aliye hai, mpe neema ya kuconnect, mpe neema ya kujiambatanisha, mpe neema ya kutembea kwenye upako huu. Mungu aliye hai, upako huu usimwache, upako huu usimpite mama huyu, upako huu usimpite dada huyu, upako huu usimpite kaka huyu, upako huu usimpite binti huyu, upako huu wa ku overflow usimpite mtoto huyu wako katika jina la Yesu. This anointing of overflowing ikawe ni neema isiyo ya kawaida ndani ya watoto wako mwezi huu wa 4 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiconnect kwa jina la Yesu, we connect, tunapokea katika jina la Yesu, tunajiambatanisha kwa jina la Yesu katika ulimwengu wa roho, tunajiambatanisha na upako huu katika jina la Yesu Kristo, tunajiconnect na upako wa ku overflow ambao haujawahi tokea kwenye maisha yetu, tunajiconnect katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mafuta unayoyaachilia ndani yetu, asante kwa mafuta ya madhabahu unayoachilia madhabahu yaanze siku na Bwana. Asante kwa mafuta unayoyaachilia mahali hapa, kwa sababu ni mafuta ya kufurika katika kipimo cha kufurika. Roho Bwana, asante kwa maana mwezi huu watu watapokea uponyaji usio wa kawaida. Ishara na ajabu zitatokea mahali hapa kwa namna isiyo ya kawaida. Uponyaji wa magonjwa yatadhihirika mahali hapa kwa namna isiyo ya kawaida. Neema ya watu kuinuliwa kutoka katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana haitakuwa ya kawaida. Kila atakayejiconnect katika madhabahu hii atakutana na upako wa overflowing kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Bwana. Ninaomba kwa ajili ya wote wanaotoa mafungu ya 10 katika madhabahu hii. Mungu aliye hai, ninaomba upako wako overflow katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninaomba mwezi huu Bwana ukawashangaze watoto wako wanaotoa sadaka zao za fungu la 10 katika madhabahu hii. Mungu aliye hai, madhabahu ni udongo wenye rutuba. Ninaomba Bwana kukawe kuna overflow katika maisha ya watoto wako wanaoachilia sadaka zao za mafungu ya 10 katika madhabahu hii. Natamka neno la kinabii juu yao kwamba upako huu usiwaache wala usiwapungukie, uka overflow ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaiongea ile mbegu e Bwana ambayo Mungu aliye hai niliipokea kama lango la watoto wako kubarikiwa. Ninaongea na ile sadaka ambayo niliipokea mtumishi wako kama lango la watoto wako kubarikiwa. Natamka baraka kwao za ku overflow katika jina la Yesu. Kila anayeachilia Sadaka yake ya fungu la 10 mahali hapa, ninatamka upako wa overflow katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa ajili ya partners wa mlima maombi. Mungu aliye hai, ninatamka upako wa ku overflow katika jina la Yesu, neema ya ku overflow katika jina la Yesu, ukawape kustawi na kuongezeka, ukaachilie neema ya ku overflow kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka baraka kwao, natamka baraka kwa partners wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka baraka kwa ajili ya kila aliyejihusisha katika ujenzi wa mlima maombi, kila aliyeachilia sadaka yake kwenye madhabahu hii kwa namna iwayo yoyote, iwe ni sadaka ya shukran, iwe ni sadaka ya kujiweka wakfu, iwe ni sadaka iwayo yote ambayo imeiachilia, Mungu aliye hai, sadaka hii e Bwana ikapiga kelele kwa watoto wako, Mungu aliye hai. Mwezi huu ikawe ni mwezi wa ku-overflow katika jina la Yesu. Kila aliyejichagulia mahali hapa kuwa ni mahali pa kuachilia mbegu yake, Mungu aliye hai, ninaongea na ile mbegu, ninatamka kwa jina la Yesu, ile mbegu ikazae katika upako wa ku-overflow, katika upako wa kumwagika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, Mungu aliye hai. Ninasema asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa mafuta yako, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo ninatamka mbaraka kwa watoto wako, ninatamka mbaraka kwa watoto wako, kwa kila sadaka walioitoa madhabahuni hapa ambayo imeelekea mlima wa maombi. Mungu aliye hai, ninatamka baraka, natamka neema, ule upako wa ku-overflow ulioachilia katika mlima ule, Mungu aliye hai, ukatembee kwa watoto wako, na huu mwezi ni mwezi wa ku-overflow, neema yako ikatembee kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen. Nataka ushike sadaka yako njema ya ku-overflow. Hakikisha unashika sadaka ambayo inaugusa moyo wako, lakini pia inaugusa moyo wa Mungu, lakini sadaka yenye nguvu ya kukuconnect na ule upako wa mwezi huu wa ku-overflow, kwa sababu hakuna namna atakayeweza kuzuia, hakuna mtu anayeweza kuzuia hii nguvu ya ku-overflow. Mtu yawaye yote atakayejiconnect na hii nguvu kwa sadaka yake, hakuna jambo lolote, uchawi, hakuna nguvu za giza, hakuna matambiko, hakuna uharibifu wao wowote wa kichawi unaoweza kuharibu overflowing ya blessings, overflowing ya baraka, mafuriko ya baraka ndani ya mwezi huu wa 4, kwa sababu yamekuja kwako kama agano, yameachiliwa kama mafuta, ni mafuta yanamwagika. Hakuna namna adui anaweza akazuia mafuta yanayotoka juu kukujilia wewe eti asikufikie arudi juu. Haina namna hiyo, hakuna namna hiyo. Bwana akupe neema ya kujiconnect. Adui asije akakudanganya. Bwana akupe neema ya kujiconnect. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako ya kujiconnect katika mwezi huu wa 4 katika upako wa kuoverflow kupitia ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Ukiweza kutumia hiyo nitafurahi sana, lakini kama uko nje ya Tanzania ama pia uko Tanzania lakini unashindwa kuitumia hizo namba za lipa namba, basi unaweza ukatuma kwa ile namba ya 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema.